Sero mulembe. Mulembe khandi. Amaofu niko manji. Lakini khwitsile emeeting ino omwami Aseka yetsile muofisi mukoloba. Yambolela yalanjile speaker wefwe Wetangula okhwitsa mu functions na Masoli nende Shirotsa. Nenditsulila emika cha ndakhaba gavana ndombakha ano tsikilasi sasaba tsiliho nomba shitsiliho? Khandi ndumbakha ECD tsikilasi tsibili tsiliho nomba shitsiliho? Ndakhola ekasi nomba shindakhola? Nabaliho bakholanga nomba shibakholanga ta? Aya, esye bulano khwatsia muserikali ya broad based nikhuyebwa ekasi. Ekasi yeneyo khweyama khukhole kata khunyola amatinyu, amatoro na harusi mpaka khukhole shina? Khukhole. Neshachilile nemba nende meeting Kakamega ilia, khandi nimba nende meeting Likuyani. Nimbolela abandu banje, hii wizara ambayo nimeenda, nimeona tuna mwanya ambayo inaweza kusaidia watu wetu. Abandu barakanga ekawa bakasinja mapesa bana befu kata wakhauka. Khale neshili omwana ndachendanga mukari muno nendola ekawa hapa na pale na pale. Andu mbola ishilikhomwo ta. Nenjelele hano khukasi nende omwami Aseka. Emubolele emyanya chendanyolile khunyola chinyala khubenefita abandu ba Khwisero nende Kakamega kwa jumla. Nende Abaluya befwe bo shimuwulilanga. Ndanyolile obulala n'amani. Mnajua ile kazi sisi tulifanya. Wengi wetu tuko katika chama cha ODM, wengi wapo, hata hawa bunge ambao wameongea hapa. Lakini sisi kukuja pamoja mahali pamoja itakusaidia zaidi kama watu wa Western. Na mambo ya Western tumeongea miaka hii yote, kwa sababu mimi nimekuwa kwa siasa miaka 25. A quarter century, omwana webulwa watekha webula undi. Esye nindi msiasa. Hawa ndugu zangu wamekuwa siasa mbele yangu, karibu wengine miaka 5 hivyo mbele yangu, nimewapata kule. Lakini tunataka tufike mahali tukae chini tuambiane ukweli, kwa sababu shida ni yao. Haya mambo mimi nilijaribu wakati ule tupitie njia hii. Unajua, ukiwa kiongozi na uwezi kuheshimu wa viongozi wengine, wewe si kiongozi. Kwa sababu hata kwa Biblia wanasema kiongozi anachaguliwa na Mwenyezi Mungu. Ni kama wewe umeheshimu Mwenyezi Mungu mpaka uchague ule kiongozi, uheshimu ule kiongozi ambaye wewe umemchagua kupitia kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni kitu ya maana. Unaona Waluhya wenyewe wanatukana wenyewe. Wenyewe ndio wanajiita majina. Na ukiangalia sehemu zingine watu wanaheshimu viongozi wao, wanaongea mambo ya viongozi wao. Hapa wengine wanaongea Kesho yake wataona wanaongea mambo ingine. Mimi nataka nyinyi wabunge ambao mko hapa, mkisema jambo liwe hilo jambo, na sisi tukiketi hapo hakuna tukitoka hiyo meza tena unifuate, oh, Oparanya mbere mbole ndi mbere mbole mboluzorio chimuulilanga. Unajua kusema ni rahisi, kwa sababu efwe Abaluhya khwaninwa khumikongo abandu bambukha nefu nikhwatonga ya watu wamepandia kwa mikongo yetu wengi miaka hii yote, na sisi tuko watu wengi, tukiwa pamoja na tukaamua tuende mahali pamoja tutaheshimika. Lakini saa hii wengine wako kule, wengine wako kule, wengine wanaongea nini, lakini tuachie hayo Mwenyezi Mungu. Ikifika wakati tutaongea, lakini tusingojee kama siasa iko karibu ndio tuanze kuongea. Tuanze saa hii. Kama tuna tofauti nyingine tumalize saa hii, alafu tufika kule tuwe mahali pamo. Mungu awabariki. Na mimi kwa sababu ya maofu na manji nitapeana kwa mjumbe kuja hapa shilingi 100,000 upeane kwa watu wangu, si ndio?
Tupigie Mheshimiwa Oparanya makofi. Anatosha, atoshi?